Kuona kabisa.
Ndio.
Unapiga kahawa.
Nagonga kahawa hapa kama kazi.
Sasa tunataka kujua ili sekeseke lilopo ndani ya Simba ile.
Sekeseke la Simba ni dogo sana. Sasa Simba ni timu kubwa. Sasa mimi sioni sekeseke, ni uamuzi tu wa uongozi. Sasa hivi Simba ni timu sio ya majaribio. Kwa sababu sasa hivi nchi yetu imepanda kiwango cha mpira. Simba na Yanga sio za kujaribisha tena. Nasemea kwa Simba sio timu ya kujaribisha.
Simba imefanya usajili. Unaona baadhi ya wachezaji wametoka na pale ameingia Lawi. Unaonaje usajili ambao wanaenda kufanya na wale wachezaji wanaotoka?
Siwezi kujibu la swala la usajili kwa sababu mimi nimeona msajili aliyesajiliwa ni Lawi. Sasa wengine siwezi kuwasemea. Mimi naona waliotoka na wenyewe muda wao umeisha. Maana kiwango chao tumekielewa. Kama wachezaji wa kina Chama. Chama hata kienda upande wa pili, sioni mimi mapya Chama ataweza kuyatoa kuipandisha Simba. Simba sasa sio ya kujaribisha. Tunachotaka ni kuleta kombe, sio la majaribio.
Nataka kufanya kitu cha maana.
Kitu cha maana.
Kwa hiyo katika wachezaji waliotoka pale ukimwangalia Saido, Buko, Miquissone, wewe unaona kama kuna mchezaji ambaye alitakiwa aendelee kusalia Simba pale?
Pale wachezaji kiwango chao haiendani na Simba ya sasa hivi. Tunachotaka sisi ni maendeleo.
Kwa Simba sasa hivi wewe unaionaje?
Simba kwa sasa hivi ni kusajili upya tu. Kama pasenti kubwa unaweza kuona wachezaji pale, unaweza kaachia wawili watatu. Mimi kuangalia tu mimi nikawakiza kama watatu wanne tu wanaotakiwa kubakia pale. Wengine wote tuifumue Simba, tutengeneze Simba mpya.
Mtazamo wako kwa msimu mpya ujao unaonaje Simba itakuwa ni ya namna gani?
Na ndio maana ukimya unavyoona huu, viongozi hawafanyi makosa tena.
Unaona hadi Barbara amerudi?
Nani?
Madam CEO.
Barbara sina uhakika naye, maana siwezi kujibu mimi, sipo kwenye kamati ya ufundi. Ningekuwepo ningekujibu, lakini sasa sina uhakika kwa sababu ni maneno yanaongelewa.
Barbara yuko pale, lakini kipindi ambacho cha uongozi wake tuliona makubwa ambayo ameyafanya. Unaona kama akiwepo pale makubwa yale yataendelea kutendeka au
Pale ndio yataenda makubwa zaidi, kwa sababu ninavyojua mimi kipindi kile inapochukua Simba kama misimu minne, kulikuwa na uongozi. Hata sisi mashabiki na wapenzi wa Simba tuliwaaminisha. Mmoja wapo alikuwa ni Hans Poppe marehemu. Haya, na nani huyu aliyerudishwa huyu nani huyu Magori. Akiingia na rais wa heshima, tunajua matokeo yatakuwa ni mazuri tu. Timu inatengenezwa na benchi la ufundi.
Waambie watani wa jadi, waambie una nini cha kuambia?
Cha kuambia watani wa jadi, ndio maana unaona Simba ya mwaka huu imenyamaza kimya, hawaongei, lakini mwaka huu Simba mimi na imani na uongozi huu uliopo sasa hivi.
Kwa vikombe?
Kwa vikombe tutavirudisha vyote.
Vyote.
Vyote, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wamechoka. Sasa hivi tuna imani kabisa usajili unaokuja mwaka huu si wa kawaida.
Shukrani sana.
Asante.